Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Harusi Saidi amesema katika hatua ya awali itasomesha madaktari bingwa wawili na baadaye itasomesha wataalamu wa kada nyingine. Akijibu swali katika Baraza la Wawakilishi amesema pia wizara imewapatia mafunzo madaktari wanne wa kawaida kutokana na ongezeko la ajali linalosababisha kuongezeka mahitaji ya huduma za uchunguzi na matibabu.
Ni kweli kwamba kitengo hichi kilikabiliwa na uhaba wa wafanyakazi wakiwemo wataalamu. Hii ilitokana na tatizo la uhaba wa wafanyakazi tulilokuwa nalo katika baadhi ya vitengo vya Wizara ya Afya. Mheshimiwa Spika, tunaishukuru sana juhudi za serikali yetu chini ya uongozi imara wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kutoa kipaumbele kwa Wizara ya Afya kuweza kuajiri wafanyakazi wakiwemo wataalamu mabingwa wa fani mbalimbali kikiwemo kitengo cha mifupa. Wizara imewapeleka masomoni madaktari bingwa wa kitengo hichi wawili na tuna mpango wa kuwapeleka wengine zaidi ili kuondosha kabisa upungufu wa wataalamu na kuendelea na kasi na kuendana na kasi ya mahitaji ya huduma katika kitengo hichi.
Wakati huo huo, serikali imesema imeandaa utaratibu wa kuwaruhusu wafugaji kwenda kuwachukua wanyama wao waliochukuliwa kwa kutofuata sheria. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Haji Omar Kheri amesema katika utaratibu huo mfugaji atalazimika kulipa gharama za utunzaji wa wanyama wao kwa kipindi chote alichokuwa katika hifadhi ya serikali.
Kwa hiyo si kweli kabisa kwamba tumetekeleza halafu ndipo tukaja tukatunga sheria. Kilichofanyika ni kwamba baada ya sheria namba 7 ya serikali za mitaa ya mwaka 2014 tumeitengenezea kanuni. Hizo kanuni ambazo tumezitunga zimeweka nguvu zaidi za utekelezaji na usimamizi kuliko zile kanuni ambazo zilikuwepo hapo awali. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kusema kwamba tumefanya kazi kwa kutumia sheria, lakini vile vile tumefanya kazi vile vile kwa kufata au kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.